Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ushawahi jiuliza bro, huyo wife yako hata umpatie pesa ngapi, hata umfanyie nini, bado yeye anakukasirikia tu, bado anakuona yani ukuwa tu mtu useless. Anakuona yani haufai kukua kwa maisha yake. Na ni bwana yake, we ni bwana yake, we ni girlfriend yake. Yani ni girlfriend yako, we ni boyfriend yake. Ushawahi jiuliza? Ushawahi jipata kwa situation yenye unajiambia, yani hawa wanawake wao wanataka nini? Nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya kila kitu, lakini huyu dem ni kama ha appreciate kila kitu ambacho ninafanya, ha appreciate my efforts. Ushajipata kwa situation kama hizo? So wacha ni kuenlighten kitu kidogo. Hawa wanawake wengi si pesa wanataka. Ni wachache tu wameharibu society na tamaa za pesa, lakini wengi si pesa. And unfortunately wanaume wengi wanafikiria money is the solution to every problem. Anafikiria kuwa pesa ina fix huyo mwanamke, pesa itamfanya huyo mwanamke akupende zaidi. Lakini usilolijua ni kwamba si wote ambao wanakuwa fixed with money. Yes, unaweza ona mwanamke ako na pesa, ako na almost everything, lakini unafanya kila kitu habambiki. Kuna ule mwenye anaona hata hizo pesa zako hazimsaidii. Like nilikuwa na mwingine alinipigia story, ni mwanamke anafanya job, ako na pesa, lakini she was asking me, why is it mwanaume haezi akaelewa kuwa mimi niko na pesa na bado yeye anataka kunipatia pesa ati ndiye aweze kunifurahisha? Kuna mambo kadhaa ambayo unastahili kufanya we kama mwanaume. Kwanza, she's your wife, she's your girlfriend. No matter how ugly she looks, ni wewe ulimpenda, ni wewe ukamfanya kukuwa bibi yako. Always appreciate your woman. Vile amevaa, vile ako, vile alivyo, appreciate her. Mpatie comments tamu tamu. Akiwa amevaa, kuwa mtu wa kwanza kumwambia, oh baby, you look so smart, you are so beautiful, today you look astonishing, yeah, you are the queen. Hata akitoka kule nje, hata mwanaume amwambie how beautiful she is, it doesn't make any impact because mwanaume wake tayari ashamu appreciate, ashamwambia. Ushaipata dem unamwambia, oh baby, you look so beautiful, anakuambia I know. You look, I know. Because she already knows. What she needs is somebody to put an impact on what she already knows. And she's expecting the impact to come from you as her husband or as her boyfriend. Is it her or his? Whichever. So, hiyo ni number one. I repeat, appreciate for who she is. Yani, nitakwambia vipi? Toa maono mazuri kumuhusu. Hata akuwe ako na jicho moja linakaa hivi, mwambie baby, you look so beautiful, you are so sweet. Ukishadinyana na yeye, mwambie baby, I really do appreciate, thank you so much, you are so sweet. I love it. Appreciate everything she's doing for you. Akipika chakula sema asante, chakula kilikuwa kizuri. Kama kilikuwa na makosa, rekebisha.
Amevaa fiti, mwambie, "Hey baby, you are so beautiful, you so sexy." Akitoka huko nje, hakuna mtu atamwambia ako beautiful na I make impact. Lakini usipomuappreciate, usipomwambia, atatoka kule nje aambiwe, "Hey sweetheart, you are so beautiful." Akutane na mwingine, "You are so sexy. Oh, you are." Ita make impact tena mzito sana, because atajiuliza, kwani na ule mwanaume wangu haoni chochote kunihusu? Ha appreciate anything? Haoni nikiwa beautiful? And that's how you lose a woman, a good woman, just because you do not appreciate her. You do not comment anything. Yani humuoneshi any appreciations. Number two, always be there for her when she needs you. When she needs you, be available. Be available whenever she needs you. Emotionally, sexually, spiritually. Unaelewa? Especially emotionally and sexually. You need to be there because whenever she needs you and you are absent, she will think of that person who appreciates her. She will think of that person who is always there for her when she needs the attention. Attention! When she needs your physical appearance, you are nowhere to be seen. Somewhere, someone else is there for her. She needs your attention. Always be there emotionally, sexually. Those are very important things. Appreciate for who she is and always be there for her wherever she needs you. Emotionally, sexually, spiritually. If you do that, I'm telling you, bila pesa, ama hata kama uko na pesa, your marriage, your relationship will be fixed. Ni tu vitu tudogo. Wanawake wao hawataki ati pesa, sijui na hawatakangi pesa. Ni wanaume tunakosea, tunakosea na kuspoil everything. Wewe unaona unapatia dem almost everything, unamfanyia kila kitu, lakini anakucheat na jamaa mwingine mwenye hata hana kitu. Unaanza kujiuliza kwani wanawake wanatakanga nini? Huyu mwanamke ako low standard. No, not low standard. Ati anajidharau? No. Ni wewe ndio unajidharau, ni wewe ndio hujui what she needs. You don't take time to understand your woman. You don't take time to appreciate what she does. You don't take time to be available emotionally, spiritually, and sexually. Try and fix those things and see if your relationship ain't working. I'm telling you. And number 3, satisfaction guarantee. If you satisfy your woman sexually, emotionally, spiritually, I'm telling you, your marriage is fixed. As a rich man, as a man who has a lot of money, don't you ever think that your money will buy love. Money do not buy love. Never, ever. Pesa yako, kaa nayo. Mapenzi yako, matendo yako, hisia zako na kumuappreciate huyo mwanamke ndizo zinahitajika. Pesa zinakuja baadaye, lakini hayo mambo matatu ambayo nimetaja, very important when it comes to a woman. Mwanamke anafurahia na tu vitu tudogo tudogo, not hizi vitu at big cars, sijui nini. Zitamplease, yes, but it won't fix the situation. Tunapiga hii kitu kuni, mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?